Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitafikisha ujumbe mfupi kwa wale wasikilizaji wangu, na ujumbe huu utahusiana na swala la kutia uwakala na hali ya kuwa wewe mwenyewe upo, iwe ni uwakala wa ndoa, iwe ni uwakala wa talaka, iwe ni uwakala wa kuuza, iwe ni uwakala wa kununua. Ukitia uwakala kama mwenyewe hupo, upo pale pale na yule wakala akawa anafanya lile jambo lililomwakilisha, je, uwakala huo unafaa? Nimepanga kulizungumzia hili kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaosema haifai na wakajiona wao wana kauli ambayo kwamba yao ni madhubuti kuliko ya wale wanaosema kwamba inafaa. Nimeshika kitabu mkononi mwangu hiki, nadhani tunakiona kitabu hiki kinaitwa Fathul Bari, ambayo ni sherhi ya Sahihi al-Bukhari. Kuna mlango unaosema, kichwa cha habari chake, babu wakalati shahidi wal ghaibi jaizatun. Babun, maana iliwe hivyo, huu ni mlango wakalatu shahidi wal ghaibi jaizatun, kwamba uwakala wa yule aliyekuwepo na uwakala wa yule asiyekuwepo unajuzu. Hadithi ambayo kwamba tunaileta ndani ya kitabu cha Sahihul Bukhari, hadithi hii ni hadithi ya 2305. Hadathana Abu Nuaimin hadathana Sufyanu an Salamata ibn Kuhailin an Abi Salama an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, nasema kana lirajulin ala nabiyyi jamalun sinnun min al-ibli, alikuwa ana mtu mmoja juu ya mtume jamalun, ngamia, sinnun, rika fulani, min al-ibli, katika ngamia. Yaani mtu mmoja alikuwa akimdai mtume sallallahu alaihi wasallama ngamia wa umri fulani. Fajaahu yataqadahu, akamjia mtume hali ya kuwa anataka alipwe ngamia wake aliyompa mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka alipwe haki yake. Faqal, mtume akasema atuhu, basi huyo mpeni, mpeni ngamia wake. Fatalabu sinnahu, wakatafuta lile rika, ule umri wa yule ngamia anaodaiwa mtume. Falam yajidu lahu, hawakukuta kwake yeye illa sinnan fawqahu, isipokuwa ngamia ambaye ana umri uliokuwa juu fauqaha, wa yule ngamia anaodaiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakala, mtume akasema atuhu, mpeni huyo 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 ngamia mkubwa mpeni, japo mimi anadai ngamia mdogo. Alivyopewa yule mtu, faqala, akasema aufaitani, umenilipa mimi, aufallahu bika, na Mwenyezi Mungu na wewe akulipe. Umenilipa vizuri mimi na Allah na wewe akulipe. Qala nabiyu, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, inna khiyarakum, hakika mbora wenu, ahsanukum qadaa, ni mzuri wenu nyinyi wa kulipa. Hii hadithi ina faida nyingi ndani yake, lakini mimi nitaenda moja kwa moja katika faida ambayo tuliyoikusudia katika kichwa cha habari. Qala Ibn Battali, amesema mwana wa chuoni Ibn Battali, anasemaje? Akhadha aljumhuru bijawazi tawkili alhadiri bilbaladi bighairi udhuri, wamechukua jumhur kwa hadithi hii, wamechukua jumhurul ulama bijawazi tawkili alhadiri, Kujuzu kuwakilisha aliyekuwepo bibaladini, mjini, bighairi udhurin, bila ya udhuru wowote. Kwa maana inafaa. Jumhurul ulama, wanawachuoni wengi wa ulama, wanawachuoni wengi wamechukua kauli hiyo kwamba inajuzu kuwakilisha aliyekuwepo mjini bila ya udhuru. Wa manahu Abu Hanifa, na amelizuilia hilo Abu Hanifa. Abu Hanifa peke yake katika wale wanawachuoni wa madhehebu manne ni Abu Hanifa peke yake ndo aliyesema akiwa yule aliyewakilisha yupo mjini basi ndio wakala haufai. Ni Abu Hanifa peke yake. Wa manahu Abu Hanifa, na akalizuilia hilo.